Kusudi la wito wa Mungu katika maisha yetu. Naomba ulipotoka nyumbani ulikubaliana na Yehova kwamba utakuja kupokea chochote leo. Unapotoka usitoke kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani usitoke kama ulivyo, kwa sababu tumeanza kupokea tangia asubuhi, lakini tumepokea zaidi kipindi cha sifa, na Mungu anaketi kwenye kipindi cha sifa. Mungu ametufungua vifungo mbalimbali, ametuweka huru zaidi, tumejaa nguvu. Katika kipindi hiki hebu tuone Mungu anataka aseme nini na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu kitatoka Mathayo 6:27 mpaka 33. Mathayo 6:27 mpaka 33. Mzizi wa somo letu umekaa hapo, lakini pia kitabu cha Yoshua 1 ule mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Hivi vitabu viwili vitakupeleka moja kwa moja kwenye mzizi wa neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Mungu ninakubariki. Asante kwa siku ya leo uliyoifanya njema machoni pa watu wako na machoni pa kila mtu uliyempa siku ya leo, hasa ukatupa kibali kusogea nyumbani mwako Mungu, ili kulisifu jina lako na kusikia habari zako zenye kutisha. Utukufu ni wako. Sai Bwana, kila mmoja aliyekaa mahali hapa na muweka chini ya uangalizi wako wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu wa kila mmoja, ili akaweze kusikizisha yale mafundisho yatakayoenda kufundishwa mahali hapa Bwana, kwa ajili ya msaada wa mtu wako aliyefika siku ya leo mahali hapa, katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinazokwenda kupunch neno la Kristo lisikae kwenye mioyo ya watu wako, na kamata katika jina la Yesu, ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hazina mamlaka. Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kitabu alipo anaweza kusoma, tunaweza tukashirikiana, lakini ninadhani sauti yangu inaweza kasikika pia, si ndio? Okay. Asante. Naona kelele ziko kwenye masikio huko zinatoka zinaingia. Alipoona naweza kusoma Mathayo 6:27. 27 mpaka 33.
Mathayo 6:27, neno la Mungu linasema,
Lakini kila mtu ni vizuri afungue. Fungua kitabu cha Mathayo, naomba kabla hujasoma mahali mtumishi wa Mungu, fungua. Ili anaposoma uwe unafuatisha kama kila anachosoma ndio kilivyoandikwa. Na ni samahani, lakini sasa unizoe tu kwa namna hii. Wewe fungua tu kitabu cha Mathayo. Kwa kutokufanya hivi, kuna watu wengine huwa nilimwambia siku moja afungue kitabu cha Mathayo, nikakuta anafungua kitabu cha Mwanzo. Yaani anatoka Mwanzo. Hii inaonyesha watu Biblia kwa kweli huwa wanafundisha hapa kanisani tu, anakaa kichwa, ila kwenda nyumbani kufungua Biblia hawana. Naomba kwa kila mtu umeshapata hiyo sura. Si kila mtu amepata mstari ule wa 27.
Amen.
Twende pamoja na anayesoma ili pengine unaweza ukawa na unafuatisha nyuma yake.
Nitasoma. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyafuata, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amina. Aliyekipata kitabu cha Yoshua, tuko kwenye Somo letu linatoka kwenye hiyo mistari miwili, kusudi la wito wa Mungu katika maisha yetu. Yoshua 1:8.
Yoshua 1:8.
Na
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
amen. Ninataka tuzungumze kwa nini Mungu ametuita. Haleluya. Na somo hili ni muhimu sana, hususan katika kipindi hiki cha kanisa la leo ambalo injili ya kweli imechanganywa na injili za uongo. Kwa hiyo sasa vizazi kinachozaliwa sasa hivi, wanaoingia sasa hivi na kukaa katika kanisa la Kristo la Kipentekoste wanaweza wakapotoshwa, wakapotea kwenye mzizi hasa wa kwa nini hasa Mungu amekuita kuja hapa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kusema kwamba na hakika kwamba kila mtu aliitiwa kwa njia mbalimbali. Na mimi nilivyoitwa na wewe ulivyoitwa ni tofauti, na hata ungeweza kueleza ni tofauti ulivyoitwa kama mimi. Wengine Yesu aliwakuta wakiwa wagonjwa na Mungu akawaponya, lakini wakaendelea kubaki kanisani kwa ajili ya ugonjwa. Akaendelea kubaki kanisani. Kwenye mindset yake anadhani ugonjwa ule ndio sababu ya kukaa kanisani, kwa sababu anaogopa kwamba akitoka nje ugonjwa utarudi. Na hivyo pengine hata kama hapendi sana kubaki kanisani, ila kwa sababu aliponywa. Na inawezekana mchungaji au mtumishi aliyemwongoza sana toba alisema ukirudia ugonjwa utakurudia tena. Anaogopa kurudi kwenda kuishi maisha aliyokuishi zamani, kwa sababu anaogopa ule ugonjwa utanirudia tena. Mwingine yamkini ulikuwa una changamoto kubwa na Mungu akakutoa kwenye changamoto nje ya changamoto ya ugonjwa, Mungu akakuokoa kwenye hiyo changamoto, na unaogopa kwamba nikisema leo nimwache Mungu, ile changamoto ile itarudi. Maana inawezekana wengine wanasema wachawi walikuwa wananikaba sana, na hivyo kwamba nilikuwa nakaba na wachawi, nikisema nirudi tena wataendelea kunifanya nini? Kunikaba. Hajajua kusudi ni nini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kwa namna yoyote vile Mungu alipokuleta kwenye kanisa lake, kwa vyovyote vile, usifikiri hicho kilichokuleta ndio ilikuwa sababu, kusudi la Mungu. No. Haleluya. Na nataka nikwambie kusudi la Mungu pengine hata ilikuwa sio kukuponya wewe. Hakuna. Leo unaweza ukahisi kwamba mhubiri leo anaweza kuhubiri tofauti, lakini hebu nichukua hivi twende naye, unaweza kaendelea hapo mbele. Haikuwa wewe kuponya ndio Mungu akuite wewe. Hiyo sio kusudi kuu la Mungu. Kama ni hivyo, wangapi? Inawezekana kuna watu wengine wamepona hata hawako hapa. Si ndio? Yeah. Inawezekana kweli ulihangaika sana kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada kila eneo, lakini haukupata huo msaada. Yesu akaja akawa msaada wako. Haikumaanisha kwamba hilo lilikuwa kusudi. No. Kuna kusudi kwa nini Mungu amekuita hapa. Tena zaidi, kwa nini amekuweka PHM Mtwivila. Haleluya. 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 Duniani ama hapa tulipo hatujaitiwa kujenga nyumba nzuri. Na kama wewe una nyumba nzuri huwa unahangaika moyoni mwako kwamba sina nyumba nzuri, usikonde, hebu endelea kuburudika maisha, maana maisha ni rahisi sana. Yafanye yawe mazuri. Kuna wengine anahangaika, jamani, sijui nitajenga nini mimi, sijui nitajenga. Waliojenga wote wanaishi kama wewe, na wewe hujajenga unaishi. Na nataka nikwambie kila mtu hapa tulipo hapa hujajua ameamka wapi. Na kuna watu wengine wana hela zao nyingi tu huwa wanakufa hawana nyumba na maisha yanaenda. Hatujaitiwa kujenga nyumba nzuri. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hatujaitiwa kuoa ama kuolewa. Ukasema mimi mwenzenu sijaolewa miaka imeenda, niko hapa kanisani. Wewe nenepa tu wewe. Acha kukonda konda. Yaani wewe unakonda kwa sababu hujaolewa. Eti kwa sababu tu hujaolewa unaanza kukonda. Na maombi yako yote umewekeza kwenye maombi ya kuolewa. Umeshindwa kuomba vitu vingine, wewe ni kuolewa, kuolewa. Kuoa, kuoa. Bado unajua maombi ya kijana ambaye hajaoa ama hajaolewa, maombi yake makubwa yanajulikana ni nini? Nasema hatujaitiwa huko, weka X, endelea kunenepa tu. Na wenzako wana matatizo mengi tu kwenye ndoa huko, yapo tu ya kutosha tu. Wewe unataka pia na wewe utafute pengine haya, lakini tulia na Bwana. Haleluya. Kwa sababu that is not our call. That is not our call. Haleluya. Haleluya. Wala hatujaitiwa kuzaa watoto wazuri. Watoto. Kwa sababu mtu mwingine akiwa na mtoto, yaani ni anaona dunia hata amemaliza yeye. Yaani kuna watu wengine huwa anatembea akishakuwa na mtoto tu basi anaona kama kabisa amemaliza mambo yote. God. Na shetani amepanda ufahamu wa namna hiyo huko ili watu wapotee kwenye kusudi kamili la wito wa Mungu, waanze kushindana na dunia ambayo Biblia inasema hata watu wa mataifa wanatafuta hayo hayo. Sasa wewe ukitafuta kama watu wa mataifa hayo hayo, una tofauti gani na wenyewe? Kuna kusudi la kwa nini wewe uko PHM Mtwivila? Kwa nini Mungu amekuita, amekuokoa wewe na hajamuokoa yule bado? Wewe uko hapa, lipo kusudi la maisha katika Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha vitu ambavyo havina thamani kwenye maisha yako. Tafuta vitu vyenye maana. Hatujaitiwa kutafuta pesa. Kanisani kuna baadhi ya makanisa siku hizi ya Kipentekoste unakuta kuna madaraja aliyenazo na ambaye hana. Aliyenazo anatembea mwendo wa kuwa anazo, na asiye nazo anatembea mwendo wa kwamba kama hana, anatembea mwendo kwamba mimi mchungaji wangu ananiambia kikazi, anasema nini nini hapo? Mwanyengo mimi, mwanyengo, yaani ni mwanyengo, na mimi sina chochote kabisa. Na hata kama mwendo ukiangalia anapotembea, anatembea mwendo unaosadifu, hana pesa. Stupidity, stupidity, ignorance in Christ kabisa. Mama, unazo hauna? Unazo hauna? Leo nataka kutembea kifua mbele. Na unaweza ukashangaa. Nenda kamuulize Lazaro akiwa na tajiri. Lazaro ni maskini mkubwa. Hakuna, unajua hakuna umaskini mkubwa kama umaskini wa kukosa hata chakula. Tena Lazaro inaonekana alikuwa na ombaomba. Sasa na Biblia mimi haijaniambia kwamba alikuwa na familia. Yamkini alikuwa hana mke, hana watoto na alikuwa hana chakula. Alikuwa anaenda kuomba, lakini alikuwa na tumaini moja kuu la Kristo. Mimi sikwambii uwe maskini kama Lazaro. Sijaja kuhubiria hayo mimi. Na wala si kwa sababu naleta injili ya kwamba watu wawe maskini. Ila nataka nikutoe ukoko ukoko, giza giza iliyoko kichwani kwako unalojitambia. Baada ya kutambia Yesu, unatambia ujinga. Unatambia ujinga. Nataka nikwambie nini umeitiwa katika Kristo huyu. Haleluya. Lazaro huyu anatajwa pamoja na tajiri mkubwa aliyeweka rekodi naye akaandika kwenye Biblia. Walikuwa na sifa zinatofautiana. Mmoja maskini, mwingine tajiri. Mmoja mcha Mungu na mwingine sio mcha Mungu. Wote ikafika siku wakafa. Fainali, tunatamani kuja kwenye fainali. Nani hapa tukiwa duniani, wapi tunaendelea? Hatima yetu ndo lazima tujivunie hatima yetu. Na ndio maana hata wakimbia mbio Wakati wa mwisho wote. Biblia inaniambia tajiri anamuona Lazaro wakati wake wa mateso umekwisha, naye anaburudika. Kula maisha, anakula bata, maisha yanaendelea kifuani kwa Ibrahimu. Tajiri naye wakati umefika, mateso yakaanza, mateso yakaanza, na yeye anasema kwamba naomba tafadhali basi mtume huyo Lazaro niburudisha, kwa niburudika. Akasema hapana, muda ulishakwisha, ulikula kule duniani na sasa naye ni wakati wake. Sikiliza, nataka nikwambie, hatujaitiwa kutafuta pesa. Kama ni pesa, tajiri zingemuokoa, hazikumuokoa. Futa hilo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nini tumeitiwa sasa? Mathayo, hotuba tuliyokuwa tunajifunza asubuhi ya mlimani, moja ya mambo Yesu amewaachilia katika wale wanafunzi, namna ya mienendo wanaotakiwa kuyaishi wanafunzi wakitofautiana na mataifa wengine wanaoishi, namna wanaoweza kuyachukulia mambo hapa duniani tofauti na namna ambavyo duniani wanayachukulia kwa uzito wake. Haleluya! Anasema, maana hivi ni nani kati yenu ambaye katika kujihangaisha mwenyewe aliwahi kujihangaisha akaongeza hata kiungo cha mwili wake? Nani? Anawaambia wanafunzi. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nipeleke kwenye msingi wetu wa 33, akasema katika hayo mambo yote nawaambieni ninyi mmeitiwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yaje, lakini ikiwa ni ziada, lakini sio primary goal. Ikiwa ni ziada tunayachukua, lakini sio kama lengo namba moja. Sio kula maisha wewe, burudika nafsi yako, kula maisha. Dunia ni raha, ukiwa na Yesu tu yatosha sana, yatosha sana. Mengine tunaanza kuongezewa kwa ziada. Nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua, Mungu anapomwita baada ya kifo cha Musa, maandiko yale yanaandika kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Nataka nikueleze kitu kimoja kwamba kuna vitu viwili nataka tuviangalie pale. Wito wa Yoshua uliendana na kusudi Mungu alilokuwa amemwitia. Ndio maana alimpa angalizo, aligundua wanadamu hutafuta kustawi, wanadamu hutafuta mafanikio. Alijua akili zetu Mungu anazijua, anazijua sana. Anajua kuna vitu havina maana kwenye maisha yako, hata havitakusaidia. Anajua. Na huyo akasema hivi, wewe ukipokea kitabu cha Torati umekiweka, ukakitafakari mchana na usiku na kuenenda sawasawa kabisa na jinsi nilivyokuelekeza, ndipo utakapostawi sana na njia yako itafanikiwa sana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kampuni inapokuajiri walioajiriwa, lengo la kwanza la kampuni huwa sio kukupa mshahara. Itakuwa ni stupid kampuni tu yenye nataka kukupa mshahara wewe, eti nimekuita wewe bwana ndugu yangu hapo, eti kakupa mshahara. Ni stupidity kampuni. Ni kampuni zisizojitambua. Wao wanataka matokeo brother. They need results. Outcome first. Na watu wanaoongezewa mishahara sio kwamba inakuja automatically, wanakuwa wanaongezewa kwa sababu wameonyesha matokeo, outcome. Halafu ndio anasema nimeongezee mshahara, ana value kazi yako. Haleluya. Yoshua, kwa hiyo kampuni inapoingia mkataba na mtu anasema utaifanyia nini kampuni? Kabla kampuni haijakupa chochote utaifanyia. Ndio maana unakuwa probation period miezi mitatu, sijui sita, makampuni mengine sijui ngapi. Wana muda wa matazamio. Kwa nini? Waone endapo wanaweza kusafiri na wewe.
Tunadhani hatutakuwepo pamoja na sisi. Asante kwa uliokuwepo nasi. Off you go. Muda wa nini? Haujatimiza kusudi kwanza. Mungu anatamani watu watimize kusudi kwanza. Yeye ni mwamba, anatamani kusudi lake litimie kwanza kabla hajatimiza kusudi lako. Na nataka nikueleze, kusudi lako wewe endelea kutafuta, utakufa hujalipata kabla hujalitimiza kusudi la Bwana alilokuitia. Wewe kazi yako tafuta kwanza ufalme wa Bwana, mengine yote utapewa kwa ziada. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Yoshua anaambia ukifanikiwa hayo, njia zako zitastawi na utafanikiwa sana. Nataka tuende mbele kidogo. Nilikuwa hilo ndio somo lilipo. Sababu tumetiwa. Kwa nini? Kuna mfano mmoja wa mjenzi mkuu na mjenzi msaidizi. Na huwa anatamani kutolea huo mfano wakati anafundisha somo hili. Ndivyo ilivyo uhusiano kati ya Mungu na wanadamu. Haleluya.
Amen.
Yeah. Hapo mwanzo nilisema inawezekana kuna sababu mbalimbali zimekuleta kanisani ukaanza kuzitafakari hizo, lakini nataka utamtafakari Yesu kwa nini amekuita. Yaani ifike wakati unaitika, why? Kwa nini umeniita? Sio swala la kufika na kukaa kusema Yesu sasa wewe Bakoi akaa. Niko naendelea na mambo yangu na napanga vitu. Yaani hata kazi hata hujakwambia, unaelekezwa wewe unaanza hujaelekezwa Mungu amekuita ufanye nini? Aliyekuita hajakuelekeza, wewe unaanza kazi wakati aliyekuita hajakwambia ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niseme hivi. Wakati fundi mkuu anataka kuwasiliana, amejenga ghorofa refu, anataka kuwasiliana na fundi msaidizi, aliona kwamba kusema azungumze sauti inaweza ikashindwa kusikika chini. Akasema nitatumia ishara. Alizotumia ishara, akachukua noti ya shilingi 5,000 akairusha karibu naye. Yule bwana alikuwa anaendelea shughuli zake, akaokota ile fedha akaweka mfukoni, wala hata kushangaa kwa nini anaruka juu, akaendelea na shughuli zake kama kawaida, sijui kuchanganya nini, kuchanganya nini. Akasema yamkini hajaelewa, wacha nichukue noti ya shilingi 10,000 niidondoshe tena. Akaidondosha tena, hata kuwaza, akaendelea na majukumu yake kama kawaida, kuchanganya sijui nini, hata angali juu, ila ameweka wapi? Mfukoni. Yule akajiona, ngoja sasa huyu sio taka, chukua kitofali. Akatazama juu, nimeanza kuongea na wewe muda mrefu, nimeanza kuongea muda mrefu na wewe, unisikii, unisikii. Sikiliza, nataka nikueleze mpendwa, Mungu hayo magonjwa sijui taabu, mateso hayo futa futa. Mungu alikuwa anawasiliana na wanadamu kwa ishara nyingi, namna nyingi. Wanadamu hawasikii, hawasikii, wagumu, masikio yameziba. Anajaribu kuwapa mvua, kuwapa jua, wanakula, wanashiba, hewa yao hii oksijeni hailipiwi. Watu wagumu, they don't think why this, how this is happening, inatokeaje? Yani kwa mfano, they don't even question. The scientists ndio wajinga kabisa, wapotoshaji wakubwa kabisa. Sasa Mungu anatia adabu, anakuchoma kichomi cha hicho, nenda kwa sangoma yoyote my friend, never. Akitoka akikuchomeka hicho, nenda kwa sangoma yoyote, akichomoke. Ana haja na mtu mmoja hapo, hana shida na kichomi chako, ana haja na maisha yako. Hicho kichomi sio shida kwake, hicho ni kitofali tu. Ana ujumbe na wewe, ana ujumbe na wewe. Sikia nikwambie wewe, haleluya. Wengine unaletewa machawi, na ndio maana mimi wanaita mimi nawaita wachawi, watumishi wa Mungu. Sasa utaweza kunyamaza kimya? Nyamaza kimya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe, kuna watu wengine hapa kupitia vichomi vya ajabu vilivyosababishwa na wachawi. Leo wako hapa wanasimama mbele za Bwana, wanamwimbia Bwana hapa. Lakini Mungu aliwavuta kwa kupitia watu. Sishangae hata shida naye mtumishi.
Ndio anayetawala vyote, anaweza akatumia kila kitu, na anasema hata uovu upo kwa ajili ya siku ya uovu. Sawa sawa, eh? Akiamua kuachilia kitofali kwako, nafikiri atachukua nini? Anamwambia shetani nenda nani yule pale. Lakini anapofanya yule pale, anaweka mlango wa wewe kutokea ili uje uitike huko. Haleluya! Haleluya! Sasa nataka nikwambie, sio ugonjwa uliokuleta kanisani, sio mateso, kukawa, shida, adha, kuna kusudi kwa nini upo kanisani. Haleluya, haleluya, haleluya! Sio ndoa iliyokuwa inasumbua imekuleta kanisani, sio tatizo lolote lile, sio familia iliyoshindikana imekuleta hapa. There is a purpose. Kwa nini upo hapa? Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana na hacho na moyo wako. Haleluya, haleluya! Amefanya mema mengi sana, wanadamu mzee hakuna. Kwa nini Mungu afanyeje sasa? Na yeye ana vitu vyote hivi, anamiliki vyote, anamiliki mwenyewe. Kwa nini asivitumie? Haleluya! Lazima kuachilie. Kitabu Wito, sababu ya wito, andika sababu ya wito. Sababu ya wito. Sababu ya wito. Nataka niweke namba 1, kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Waraka wa kwanza wa Petro tutaenda kusoma kwa pamoja, sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Anasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya nani? Ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Yeye aliyewaita kutoka wapi? Kuingia wapi? Ya ajabu. Ya ajabu. Hii ni nuru, sio hiyo unayoiona. Kuna nuru na kuna nuru ya ajabu. Watu wako nuruni, wanatembea gizani. Lakini kuna nuru na kuna nuru ya ajabu. Lakini hoja msingi, umeitiwa kuzitangaza fadhili za Bwana, kutangaza uwezo wa Bwana, kutangaza nguvu za Bwana, kutangaza neema ya Bwana, kulitangaza kusudi la Bwana kwa watu wasioamini na kwa wanaoamini pia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio uzao wa kawaida, ni uzao mteule unaoishi duniani, ukuhani wa kifalme, taifa la uzao Bwana, ili kufanya mapenzi ya Jehova. Haleluya. Ndio maana waliookoka huwa lazima waangalie nyendo zao, sio watu wa kawaida, ni uzao mteule. Anasema katika Petro, yeye hivi leo amekuzaa, yaani Kristo alikuzaa. Kwa taarifa yako, katika jina la Yesu Kristo, kama moyo ni mgumu leo ujue Kristo alikuzaa kwa jina la Yesu, na alikuzaa ana kusudi. Wewe ni uzao, sio uzao wa kuku, wala sio uzao wa majambazi, wala sio uzao wa sherati, wala wa zinaa, ni uzao wa Jehova mtakatifu, ukuhani wa kifalme, upate kuzitangaza fadhili za Jehova. Hey! Unajua hata watoto wa rais wanajua status yao.
Yes.
They know their status. They know. Me, I wonder why sisi tuliokuwa tumeokoka hatujui status yetu. Father wetu yuko anajua, ametuonyesha upendo wa kila namna. Yohana anaandika sasa, tazama ni pendo la namna kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, wana wa Kristo. Ni pendo la namna gani sisi tu tuite wana wa Mungu? Anasema anakomea msumari, anasema na ndivyo tulivyo. Sikia nikwambie wewe, kitabu cha waraka huo wa kwanza wa Petro huo anataka eleza utofauti uliopo kati ya maisha ya kwako na watu wengine. Haleluya! Maisha ya wewe pale ulipo mtaani na watu wengine wanaokuzunguka hawamjui Yehova.
Rais huwa wanajua wana mitaa yao ya kuishi. They know. Wana mitaa yao ya kuishi. Hawaishi ovyo ovyo. Kwa nini waishi maisha ovyo kabisa? Watoto wa rais aende kuishi kama street children? Mtoto wa mitaani. Inawezekanaje? Si watachukua hata polisi tu kumweka ndani? Amuingize ndani, amepata kichaa huyu. Royal family ianze kuishi kwenye maisha ya namna hiyo hapo. Ianze kwenda kupalua pakula vyakula vingine, anachagua, analetewa vyakula vimepimwa kwanza. Kisiji kama kina sumu ndani huyu. Analindwa na polisi, analindwa na ufalme wa duniani. Mtoto wa rais anapokwenda analindwa. Wewe hujui the way you are so special. It is the same. Mungu anapokulinda, unapokwenda yuko malaika nyuma anakulinda. Na anashangaa kwa nini unakamata matakataka ya matango pori, mnameza tu. Kitoto cha humu ndani kinadanganywa na vitu vya bodaboda vimesuka vinywele kama vichaa, na wewe unadanganya danganya ovyo ovyo. You are so stupid kwa sababu wewe hujui nafasi yako. You are the special generation. Kwa jina la Yesu ni hai, ni uzao mteule, ukuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Jehova. Anamiliki Jehova mwenyewe katika jina la Yesu ni hai. Kazi yako ni moja tu, zitangaze fadhili za Bwana. Hiyo ndio kazi. Popote unapokwenda, tangaza wema wa Bwana. Kuna watu wengine yani akikaa na mtu, yani kumtangaza tu Yesu alivyo, anajisikia tabu. Ni kama unajua, nikwambia kuna watu huwa wanakaa na familia zao, anamkataa baba. Anasema nilizaliwa, sasa nifanye. Na ni ujinga mkubwa kimsingi na ushamba namba 1. Mtu amezaliwa kwenye familia maskini, anaona aibu hata kuwatambulisha wazazi wengine, wanaona hata aibu kuwatambulisha wazazi wao wenyewe waliowazaa. Nini? Maskini. Hawana hela. Huu ni ujinga namba moja, lakini ushamba usiokusemekana kwa wanadamu. Ni ushamba namba moja. Yaani wazazi wako wamekuzaa alafu unaona aibu kuwatambulisha. Ndio sasa huyu anashindwa kumtambulisha Kristo, yaani hamwamini amini Yesu. Anamfananisha Yesu na wale wazazi wasio na kipato wale, eh? Anamuona nikisema Yesu ni Bwana why? Yaani ana kama vile kuna changamoto fulani kusema Yesu ni Bwana. Kuna shida fulani moyoni na sumbua, kwa sababu pia kuna maisha fulani anatamani. Kuna bwana mwingine huwa anamtamani, lakini huyu Yesu sema sasa kwa sababu alikuponya magonjwa, sasa unafahamu tena. Na nilikuwa napata changamoto fulani ikatoweka. Sasa nifanyeje? Anyway, shida kwa shida. Bwana Yesu kama vile anatapika kitu fulani hivi. Anatapika kitu fulani, yani shida. Kwa nini? Hajajua bado. Leo uelewe ni uzao usiofananishwa na uzao mwingine. Kifua chako tembea mbele, mwambie Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe mbele za watu. Ziseme kwa wingi kabisa na watu wajue wewe sio uzao hapa duniani. Wakuchunge kabisa kwamba wakiona unafanya tofauti na wewe unasema Bwana Yesu asifiwe. Wakiona unafanya tofauti na wewe unasema Yesu ni Bwana, wakuquestion, is it true? Huyu ni Bwana, ni mwana wa Mungu huyu, kwa sababu huyu ni uzao mteule, unalindwa kila mahali unapokwenda. Shauri yako. Namba mbili, wito, sababu ya wito wa pili, kufanya ushirika na Mungu. Wito namba mbili, sababu namba mbili, kufanya ushirika na Jehova. Katika vitu ambavyo Mungu anajisikia raha ni kufanya ushirika na wanadamu. Kama ulikuwa hujui, Mungu anapenda kufanya ushirika na wewe. Anajisikia raha anapofanya ushirika na wewe. Na ndio maana Mungu usimnyime ibada. Haleluya. Haleluya. Wakorinto au soma Yohana wa kwanza 1:3. Haleluya. Naomba wale wanasoma basi tusaidiane chap chap. Twende haraka hivi vitu maana sitajua muda wenu sasa hapa. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 1-3, fungua mingine, waraka wa kwanza wa Yohana 10:16. Sorry, waraka wa kwanza wa Wakorinto, sorry. Ya kwanza ni waraka wa kwanza wa Yohana 1:3. Kitabu cha pili waraka wa kwanza wa au niseme wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16. Kitabu cha tatu wa Korinto wa kwanza huyo huyo 1:9. Haya, Tuendelee.
Yohana wa kwanza 1:3.
Ndiyo.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Ushirika wetu sasa ni pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata tunapokuja hapa ibadani hatuji kivile. Ndio maana mimi nashangaa. Ukija kanisani ujue umekuja, Mungu yupo, malaika wapo, Roho Mtakatifu yupo, Yesu Kristo yupo. Kwa hivyo wote hao wapo. Lakini unakuta kuna watu wanapo maisha yao anapokiwa hapa kanisani ni kama yuko mtalii fulani hivi, you know, yani kama mambo fulani au vipi? Yani kama vile ni kuchabu fulani hivi yani. Anachungulia vile, sijui shalobalo fulani. Yaani kama unajua kuna maisha fulani umekukaa sema kuna huyu hayupo. Huyu hayupo na sisi tunajua wewe haupo. Tunanyamaza tena tunajua wewe mwenzetu haupo. Unafikiri tunakwambia kila kitu? Bado vitu tunakwambia, tunanyamaza tu. Yupo tu. Wengine wanajimwaga hapa, wako na pale, machozi yanatiririka, anafikiri wana msiba nyumbani. Hatuna msiba, lakini ukiona tunafanya hivyo, ushirika wetu umeshakuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Ushirika wetu umeshakuwa pamoja na Yesu. Ushirika wetu umeshakuwa pamoja na Mungu na malaika zake. Na ndio maana tunashangaa matendo makuu ya Bwana. Wao wanakwenda kukodoa macho, sisi tunaendelea kumfurahia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Nasema furahia Bwana kwa jina la Yesu. Mkakati mtazamaji. We, kanisani ni mtazamaji. Hata wanaocheza mpira wale wenye mapenzi mema, hata kama hajaingia kwenye mechi wao hata wanashangilia. Wewe mwenzetu ukikaa tu hivi umekodoa macho. Mstaarabu wa wapi kwanza wewe? Mstaarabu wewe wa wapi kwanza? Wa maisha yako ya kawaida tu hapo unasema mstaarabu wako. Yako wapi maisha yako mstaarabu? Shalomaro salobaro. Za wapi hizo? Acha hizo bwana. Tukiita kwa Kristo tuseme ukweli. Yesu ni Baba. Lazima awe yeye. Sisi sasa tupungue, yeye aongezeke. Ushirika wetu ni pamoja na Mungu Baba, pamoja na Mungu Mwana na pamoja na Roho Mtakatifu. Huo ndio ushirika wetu. Ukikaa na Mungu huwezi kukodoa macho. Unakodoaje macho? Unakodoaje macho kwa mfano? You are together with the Heavenly Father. Then unakodoa macho. Hata ungekuwa na rais Mungu umemshamkodolea macho rais. Wewe hata wazi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Yeah! Kanisa la Mungu lazima litambue. Tuna wito ndani ya Kristo. Aliyekuwa Wakorintho wa kwanza 10:16. Twende chap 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 chap. Andika wakati naomba soma Wakorintho wa kwanza.
Kikombe kile cha baraka tukikaribiacho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Ushirika. Kumbe hata vile vikombe tunapata hapa mikate ya meza za Bwana ni kwamba tuko pamoja na Yesu. Tunaabudu pamoja na Yesu. Huwezi kufikiri tuna njaa ya kula mikate hapa hiyo. No, alishatoa agizo katika kumbukumbu la ushirika wenu. Fanyeni hata matendo ya mwili yenye maana ya kiroho ndani, kwamba mnapokula mwili na kuinywa damu, mjue mpo pamoja na mimi, mimi niko pamoja na ninyi. Yaani Mungu yuko pamoja na wewe. Hivi ningesema hapa rais yuko pamoja na wewe. Ningesema Mungu yuko pamoja na wewe, umekoroga. Nimesema You are different from other animals. Bila amekukabidhi tu wewe kwanza. Anasema alikuwa anaenda kwa Adamu, anajisikia raha mwenyewe kumtembelea Adamu. Yaani ndio wakati anajua kupunga kupiga stori na Adamu, anajisikia raha. Mungu anatamani kupiga stori na mtu mmoja hapa. Anatamani kupata stori pamoja, kujenga, kuyajenga pamoja na Jehova. Upige stori na Bwana, acha kupiga stori na wajinga wa nje huko. Je, piga stori na Jehova aliye hai. Tumia muda mwingi kupiga stori na Bwana. Inalipa. Inalipa sana. Ushirika na Bwana ndio wito wetu. Mbingu zinafurahia ikiwa kuna watu wako duniani wanalitafuta jina lake, wanakaa na Mungu. Haleluya, haleluya. Hicho kitabu kingine utasoma mwenyewe, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 9, tunachelewa. Namba 10, namba 3, tumeitiwa maombi. Wito. Kwa nini umeitwa? Tumeitiwa maombi, kuchekecha, yaani maombi. Haleluya. Tumeitiwa maombi. Haleluya. Wito namba 3. Wapentekoste wana maombi ya matukio. Wana maombi ya matukio. Ndio wanakusumbua, anakuja kanisani, anafunga sana, anaomba sana, anataka kuoa, anafunga sana, anaomba sana, anataka kuolewa, anafunga sana, anaomba sana. Sijui anataka nini, mradi wake usimame, ndio wakati wa kufufuka anakuja kuomba sana, Baba na msaidie mradi usimame. Anadhani maombi ni kwa ajili ya kutengeneza vitu vilivyoharibika tu. Yeye ndio akili yake. Yeye vitu vilivyo, yeye maombi ni kwa ajili ya kuinua vitu vilivyoharibika tu, ndio mawazo yake. Na kuleta tu mahitaji yako ya kawaida. Maombi ni zaidi ya kutengeneza vitu vilivyoharibika. Niko nakubaliana kwamba maombi hutengeneza vitu vilivyoharibika, nakubaliana. Lakini sasa ni zaidi ya kutengeneza vitu vilivyoharibika. Maombi ni zaidi ya kutafuta mahitaji yako wewe. Na nakubali kwamba maombi huleta mahitaji tunayohitaji. Lakini maombi ni zaidi ya kutafuta mahitaji. Maombi ni nini sasa? Maombi ni ibada.
Amen.
Hey. Maombi ni ibada ya lazima. Sio ya wakati, haina majira wala wakati. Ya lazima ya siku zote. Maombi ni ibada. Luka 18:1. Luka 18:1.
Luka 18:1.
Lakini mwingine atafungua kitabu cha Wathesalonike 5 wa kwanza, Wathesalonike 5:17. Kama sijakosea kitabu.
Luka 18:1 akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Haya maneno ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana wewe unayosubiri sana kuomba kwa sababu ya matukio, Mungu atakuletea matukio mengi. Ili uombe. Si anaona kabisa huyu bila matukio haombi, anakuletea matukio mengi ili uombe. Wewe yaani kila siku unaomba matukio tukio tu. Lakini wanaoomba kwa sababu ni ibada, matukio yanakaa mbali. Kwa sababu wao maisha yao ni ibada. Haleluya! Yesu anasema akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Hakusema kuna mahitaji wala wasikate tamaa. Haleluya! Haleluya! Na katika kitabu cha Wathesalonike Paulo anasema kwamba ombeni bila kukoma. Huo ndio Kristo, ndio Pentekoste wenyewe. Yaani hayo ndio maisha ya Kipentekoste yenyewe. Haleluya! Haleluya! Sasa unasema ina maana kazi Pamoja na Mungu siku zote. Aliomba sana, aliomba sana. Wewe unaomba kwa matukio, unaomba kwa matukio mpaka nguvu za giza zizingire nyumba, ndio anaanza kuomba. Sasa kwa nini nguvu za giza zisije? Zije tu kwenye nyumba yako. Yeah, maana hizo zinakufanya uwe karibu na Mungu. Yeah. Kama ni Mungu anaona nguvu ya giza, ndio sasa yanakushtua shtua uendelee. Lakini kama ungekuwa ni muombaji tu, wapi? Waombaji walio wengi wa mambo mengi, matukio mengi ya mabaya mabaya huwa wanapishana nayo. Hajui na yeye mwenyewe kwamba anapishana nayo. Mambo matukio ya ovyo ovyo huwa yanakwepa. Matukio mabaya mabaya. Mtu aliyezoea kuomba Mungu muda wote. Ni matukio ya ajabu ajabu naona wewe hupiti. Unaishi kwa neema tu. Kwa nini? Wewe umeshakuwa ni fire. Na mdudu hawezi kukaa karibu na fire, ataungua. Haleluya! Jizoeshe kuwa fire kwa kuendelea na maombi. Asubuhi wewe omba tu. Endelea kuomba tu katika jina la Yesu. Haleluya! Wito namba 4, kuwatumikia wengine kwa utukufu wa Mungu Baba. Umeitwa kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Kumbe wewe upo duniani kwa sababu ya watu wengine. Basi ungekuwa peke yako, na ndio maana unakuta hata nguo uliyovaa hii umevaa kwa ajili ya watu. Kama ungekuwa peke yako ungetoka tu uchi hapa na ningekushangaa. Ningekushangaa nani? Umevaa kwa ajili ya watu wengine, si wanakutazama. Uwe peke yako. Kwa kama mkichaa naye ukuta tu majalalani. Hapa kuna mtu yoyote. Kama unajua kwamba kuna vitu vingi unafanya kwa ajili ya watu wengine, umeitwa kwa ajili ya watu wengine. Watumikia wengine kwa utukufu wa Mungu pekee. Sio kwa utukufu wako. Ndio maana nimeweka specific pale. Watumikie watu wengine kwa utukufu wa Mungu. Kuna watu wanawatumikia watu wengine kwa utukufu wao. Yaani aone yeye asujudiwe kama Mungu. Sijasema hivyo. Nimesema wanaowatumikia watu wengine lakini kwa utukufu wa Mungu Baba. Hao ndio maana umeitwa, upo hapa kwa ajili ya hiyo huduma. Sawa sawa eh? Na ndio maana mtu aliyeokoka huwa hatutaki mtu huwa sio mtu wa kujihurumia hurumia. Unajihurumia nini? Umeshakaa kwenye ufalme. Wewe umekuwa uzao mteule tayari. Wewe kazi yako ni kufunguka. Fahamu zako zifunguke, ujue umeitwa kwa ajili ya watu wengine. Uwe baraka kwa watu wengine. Uwe msaada kwa watu wengine. Haleluya! Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 9:36-39. Hapo tunamuona mtu mmoja Dorcas. Ambaye habari zake zimezungumzwa, lakini kafikia pointi akafa. Na yeye hakutaka yeye sifa za kwake Dorcas. Mtumishi wa Mungu ameishi hapa duniani, lakini kafika pointi ya kuondoka duniani. Unajua watu wanachojisahau kwamba huwa tunaishi kana kwamba bado maisha ni endelevu fulani hivi, si ndio? Yaani huwa kuna watu kuna kujisahau fulani. Na wakati tunapigisha mimi anaona kama kagiza fulani hivi, mtu naishi alafu unasahau kwamba there is a time you will quit. Na maisha duniani kwa kweli mafupi sana. Mzee Msoma hapo ukiangalia leo ni mzee. Hivi akisema kwamba anaweza akashangaa miaka aliyoishi vijana hata eti mzee Msoma. Hivi kweli unaweza kusimulia kama hivi kwa kweli. Kwa hiyo unaweza kusimulia miaka michache sana. Ni kama unaona jana tu, si ndio? Ni kama jana, sasa hivi wanahesabu mzee, wanahesabu wananiambia shikamoo hata wakubwa tu sasa shikamoo. Ha, anashangaa huyu Mungu wetu. Si ndio? Lakini nakumbuka kama jana tu. Nini? Maisha duniani ni mafupi sana. Sasa unataka ya nini? Tena haya mafupi. Ayubu anasema yamejaa taabu na shida. Kumbe maisha yetu sisi yako marefu zaidi. Kwani usitafute hayo? Kwani usitafute hayo? Yaani unajisahau nini? Unahangaikia mtu atoe hata mafungu ya 10 anajiba kuna mshirika mmoja kule kanisani. Anasema yeye sasa nitoe fungu la 10 mimi mwenzenu, watoto wanakaa hawana mahali pa kukaa, hawana nyumba. Hivi hiyo safungu nikitesa watoto si kama vile nashindwa kuwajali wa nyumbani kwangu. Yaani anahangaika kiasi cha kwamba fungu la 10 hatoi, lakini anataka kwamba ajenge nyumba. Nyumba yenyewe ukijenga unaweza kushangaa unamaliza tu kujenga nyumba, maisha yameshaisha tayari. Dada nakaa huyo sasa.
Yo, jamani unyakuo. Anakaa nani sasa? Na kuna watu wengi wamefikia hivyo, wamejenga nyumba, anakamaliza kujenga tu. Mwana mwendo ameumaliza. Ibada amepiga sio. Sasa nani atafaidi? Ndio maana sasa shetani ni mjinga. Anaambukiza ujinga kwa watu. Sikiliza nikwambie wewe. Wewe haujaitwa kwa ajili yako. Umeitwa kwa ajili ya Mungu, umeitwa kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Wewe fanya, Bwana atafanya kwako kwa wakati wake yeye. Mwache afanye. Mpaka mafungu ya kumi wanazuia. Jamani, jamani, sasa this is too much. Kweli yule tunaye pale kanisani kabisa yani. Naambia mzee, mafungu ya kumi hatuongeaje hayo, usianze kujitetea, acha tu. Fanya vitu vingine kama umeshindwa kutoa umeshindwa. Mafungu ya kumi waache kujadili. Elimu iko wazi, wewe sio mshirika wa jana, wa siku nyingi, umeacha utakula wachua wa kwako. Na bado na ushahidi mwingi, watu wasiotoa mafungu ya kumi maisha yao hayastawi. Hayastawi. Hiyo ni ndio principle yenyewe by the way. Hayastawi. Unaweza kuona kama navaa vinguo fulani, hakuna muongo. Hivi hapa hamna kitu. Yaani hayastawi mno. Kwa nini? Sijui nilishasema ni kama mavi fulani na umejipaka tu. Si ndio? Kakinyesi fulani hivi. Sasa mtu umevaa vizuri afu kinyesi ngaa kwenye suti yako namna hiyo. Kumbe suti umevaa suti afu ngaa kinyesi ya. Hivi unapendeza penye hapo? Kila umevaa suti afu hata kuna du. Basi jamaa kitu kimekaa kwenye sijui amefanya nini sasa. Yaani kitu sasa kwa nini wananindani wakati mimi nimevaa vizuri tu? Wewe kuna kitu umekuwa na ndio maana nasema mtumikie Bwana upate kibali kwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Sasa nasema huyu Dorcas wakati amefariki, ikafikia wakati wajane amefika wakaanza kulia. Unajua yeye hata kujua. Kwanza yeye hakujua na hata kuomba watu kuombewa. Kuliliwa na wajane hakutaka. Ila wajane waliona haiwezekani huyu mtu afe kwa kazi alizozifanya njema namna hii. Mkamwita Petro. Tumesikia habari zake akiponya watu, watu wengi wakifufuka kwa mambo miujiza mingi. Mkamwita aje hapa, wakaenda kumuita. Wajane wakasema, Petro, kazi tu unaiona ndio ni huyu Dorcas. Unaona sijui nini nini? Ni huyu Dorcas. Unaona sijui viatu nimependeza? Ni huyu Dorcas. Sijui unaona nini nini? Ni huyu Dorcas. Mwenzako nimependa mafuta, nimejipaka, nimependa, nimekula, nimeshiba. Ni Dorcas. Sasa nini Petro, mimi maisha yangu itakuwaje? Petro, mimi sielewi, fanya lolote iwezekanavyo. Akasema tokeni nje, wamemchamjaza upepo Petro na yeye tumemwingia. Haiwezekani namna hiyo, tokeni nje. Oh, haiwezekani kuvumilia. Ni kama Yesu alipoona watu wanalia. Lazaro jamani, la la la. Hebu tokeni, tokeni nje, tokeni nje. Ameshajaza upepo. Akafanya. Dorcas akainuka. Lakini nini kimemuinua? Ile nguvu na msukumo aliyopata Petro kutoka kwa watu wale ulimfanya Petro awe na sababu ya kumwambia Mungu. Na yeye kawa na mambo ya kupelekea Bwana. Bwana, angalia sasa watumishi hao anaendelea kutumikia, wataishije hao? Watoto hawa wataishije hao? Wajane hao wataishije hao? Yatima hao wataishije? Bwana tafadhali, kwa ajili hao fanya. Bwana akafanya. Wewe kwa ajili ya nani atafanya Bwana? Kwa ajili ya nani atafanya Bwana? Kwa ajili ya nani? Wewe unakulaga tu mwenyewe, alafu unajua mimi nashangaa. Yaani unahisi kuna watu wengine akiona amependeza yeye. Yaani anataka apendeze, alafu watu wakimuona sasa mama fulani amependeza. Na hata anapopendeza anapotembea, anatembea kwa ay. Anataka hata kuabudiwa. Na hata mkimuona tu hamsemi umependeza anajisikia vibaya. Kihono kiko hivi eti kwa sababu hujamwambia umependeza. Kwa sababu kila siku kila kitu anachokifanya yeye ni kwa ajili yake. Lakini kuna watu Mungu wanavaa vikanda mbili vidongea vimekaa hivi huko mitaani majirani vipi. Hajawahi hata kusema Bwana, hebu chukua na wewe hivi endelea maisha. Nataka kuabudiwa kuamkia shikamoo na kila mtu. Hata Mungu akuamkia shikamoo. Wewe unasema hivi umeitwa kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako mwenyewe. Haleluya. Yaani wewe umezaliwa duniani uishi kwa ajili kuna wengine wanakuzunguka. Sio, unanielewa eh? Uko kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana kuna baraka zingine, unajua baraka mimi sijui niseme. Unajua baraka ni zaidi ya unavyoviona hivyo vihela. Hela nini? Ni zaidi ya hivyo. Kuna baraka zionekani zina nguvu.
Maisha ya kawaida. Ukimuona ana neema ya Mungu kubwa kwenye maisha yake. Sio wa kawaida. Nini? Analitumikia kusudi la Bwana. Anatumikia wito. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu ametumikia wito akajuta. Namba 4, namba 5. Tumeitwa ili kuteseka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumeitwa ili kuteseka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mtu atasema, he, kuteseka. Ndio, tumeitwa ili kuteseka kwa ajili ya Mungu. Kuna mateso mengi wanadamu wanayapata, si ndio? Kuna mateso mengi wanadamu wanayapata, lakini kuna mengine wanazalisha wenyewe, wala sio kwa ajili ya Mungu. Wanateseka wenyewe kwa ajili ya tamaa zao, wanateseka wenyewe kwa ajili ya maisha yao. Lakini sisi tumeitwa kuteseka kwa ajili ya Mungu. Mateso ya namna hiyo yana thawabu. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume 9:15, 16. Matendo ya Mitume andika 9:15, 16, kitabu cha Marko 10:30. Alafu waraka wa kwanza Petro 4:13. Waraka wa kwanza Petro 4:13, waraka wa kwanza tena wa Petro 5:9, waraka wa kwanza Petro 5:9 na waraka wa kwanza wa Petro 2:20. Mistari yote hayo inathibitisha, lakini tunatolea mfano wa Paulo ambao Mungu akasema nimemuita kwa sababu nitamuonyesha namna atakavyotakiwa kuteseka kwa ajili ya jina langu. Paulo aliitwa akamwambia nimemuita na nitamuonyesha kwa namna atakavyotakiwa kuteseka kwa ajili ya jina langu. Umeitwa ili ufalme wa mbinguni ufaidi, sio wewe ufaidi. Ukiufaidisha kwanza ufalme wa Mungu, wenyewe unakufaidisha wewe. Kwanza Mungu, halafu wewe unapata. Kwa sababu tuliumbwa kwa ajili ya hivyo. Yaani sisi tuliumbwa ili tunufaishe ufalme wa mbingu. Hakuna mtu huwa anafuga mfugo. Kuna watu wafugaji wana ng'ombe hapa. Sijali kama umefuga ng'ombe ili ng'ombe wajifurahishe wao. Umefuga ng'ombe wakupe mbolea, ng'ombe wakupe maziwa, ng'ombe wakupe nyama, ngozi na faida yote unapata kwa ng'ombe. Yaani wale ng'ombe wana kwa ajili yako wewe. God ameumba wanadamu kwa utukufu wake. Unajua aliona kabisa hakuna kiumbe chenye kumpa heshima kinachoweza kufurahia kama tulivyokuwa tunafurahia tukipita sifa hapa. Nani ng'ombe anafanya hivyo? Anaamka asubuhi anaenda mahali anaanza kurukaruka eti Bwana amemtendea miujiza. Hapana, hakuna. Ni kiumbe kimoja tu nataka nikiweke duniani. Nikikaa kwenye kiti changu cha enzi, wakati malaika wanaendelea kurusha mbawa zao, mataji yao, kuna viumbe duniani vinashirikiana nao kurusha mbawa na mataji, wanaendelea vinubi kule duniani kwa ajili ya kazi niliyoifanya, wanafurahisha Bwana. Haleluya! Yaani wewe ndio chanzo cha furaha ya Mungu. Ni ukifanya vizuri ndio furaha ya Mungu mbinguni. Haleluya! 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 Lazima ateseke kwa ajili ya kazi ya Bwana, ateseke kwa ajili ya wenye dhambi. Na sababu nyingine katika Petro kusema kama hivi kuna thawabu gani kama mkiteswa, mkipata mateso kwa ajili ya dhambi? Mtu ametenda dhambi, anapata mateso, anapata thawabu gani? Kuna thawabu yoyote? Hapana. Lakini akasema, lakini je, ninyi mkipata mateso kwa ajili ya Bwana ni heri, kwa sababu ipo thawabu kubwa wapi? Mbinguni. Haleluya! Kuna thawabu kuu. Yaani kanisa lipo, tusiondoke kwenye ukweli. Ukweli ni kwamba kanisa lipo kwa sababu kuna sehemu tunaelekea. Hayo mambo mengine ni mengineyo. Tumeshayasoma pale. Yaani kanisa msingi, the primary goal of the church lisipotoshwe, ni ufalme wa mbinguni na safari inayoelekea kwenda mbinguni. Kama isipokuwepo hiyo, tuache ibada. Maana lakini tupo kwa sababu ufalme umethibitisha kwamba tunasafiri kwenda mbinguni. Na Injili zilenge kusudi. Haleluya! Acha wahuni wako mitaani siku hizi wanahubiri injili za uongo. Haya mafanikio, mafanikio nini? Mafanikio si yako tu. Halafu na wewe kwa sababu akili sasa zimetiwa giza na unaona kabisa wa maana sana. Wa maana sana. Wanahubiri, yaani ukiwea 90% ya mahubiri yake anahubiria mafanikio. Na anagundua kwamba kwa sababu nikihubiri mafanikio watu wengi wanahitaji pesa, sio wanahitaji nini, hapa hata kutapeliwa sasa huko. Nazo zimekaa humo humo, si wamegundua kuna kundi ukitaka maisha fungua kiduka fulani cha injili, inaitwa kiduka. Hubiri hapo, bonyeza mipunga inasogea. Kwa sababu watu si wajinga, ambatanisha sadaka yako na udongo, leta sadaka yako udongo, jinsi unavyoambatanisha na udongo, udongo unapozidi kuwa na rutuba. Ukiambatanisha 50,000 rutuba ya kati, 100,000 rutuba yanaongezeka. Weka 200,000 rutuba makubwa makubwa. Sasa unataka kuvuna magunia mengi, unaweka milioni 1 na umepeleka. Hakuna cha rutuba wala cha nini, rutuba weka mbolea, ndio imetosha. Kwa mna zingine za kawaida tu, lakini nashangaa sijui kwa nini shetani. Lakini usipomtumikia Mungu hiyo magiza lazima atakupata. Lazima. Kwa sababu huu sio wewe hapo. Ujue wewe ni giza linakubeba tu. Unabeba tu, kawaida tu. Hakuna utumwa kama bila kumjua Mungu, ni utumwa mkubwa sana. Wewe umeitwa kuteseka kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya upuuzi. Haleluya. Kusimamisha, umeitwa kusudi namba 6, umeitwa ili kusimamisha ufalme wa Mungu kwenye maeneo yetu, maeneo ya kazini kwetu, nyumbani kwetu, mtaani kwako na kila eneo unalokaa. Huo ndio wito wako, usimamishe ufalme wa Mungu kwenye maeneo unayoishi. Yaani wewe umeitwa ili ufalme wa Mungu usimame. Na unafahamu usiposimamisha ufalme wa Mungu, kwa sababu wewe ndio umeitwa purpose. Mahali pale unaposimamia ufalme wa Mungu. Na sikiliza, mahali ambapo ufalme wa Mungu haujasimama, kinyume chake kuna ufalme wa giza. Utakutesa sana. Lazima. Ndoa kila siku ni mavurugano hapo na pale. Vijembe kila siku kwenye ndoa na mawifi. Kila siku na mume wako amerudi hapo amekaa uso usijui umekaa kama vile nini. Haja mmoja mjachokozana chochote. Kuna ufalme wa giza una drive your marriage. Una drive marriage. Magonjwa sio na maana yanainuka inuka. Mwenzenu anazungukwa na mapepo ya kila namna nini? Ufalme wa Mungu haujajenga, haujaujenga. Wewe umeweka pale. Sasa kinachotuweka pale lazima ufalme wa giza. Maana pasipo na ufalme wa Mungu giza lipo. Pasipo na ufalme wa Mungu giza lipo. Hutaki kujenga ufalme wa Mungu, giza lipo, litakutesa, litakutesa. Shauri yako muulize Yeremia 1, twende Yeremia 1:10. Yeremia anamwambia, nimekuita leo Yeremia, tangu hata ulikuwa hujazaliwa mimi nilikujua, lakini nilikuita kwa kazi zifuatazo. Hebu tusomee Yeremia 1:10. Kazi alizoitiwa Yeremia afanyeje? Alisema kuna kazi ya kufanya mwanangu Yeremia, lazima tufanye.
Yeremia 1:10.
1:10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Juu hapo ulipokaa nyumbani kwenu hapo.
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Haya matatu ya kwanza sema ili
Kung'oa, kubomoa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
pili pili tatu, yaani uangamize kabisa. Baada ya hapo ukishafanya hivyo unafanyaje?
kujenga na kupanda.
Kaa tu pale. Mpendwa, kwa neema tunaishi. Kwa neema ya Bwana ya Kristo tunaishi. Kaa. Umekaa pale kuna giza. Sio uongo. Maana nilishakuwepo. Una kazi ya kubomoa. Una kazi ya kung'oa. Na una kazi ya kuangamiza. Halafu una kazi ya kujenga na kupanda ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya! Kazini kwako vile vile. Wenzako wako pale kazini, na nataka nikwambie hii ndio dunia my friend. Hii ndio dunia, ielewe tu. Biblia uzuri Paulo amezungumza sana katika ulimwengu wa giza. Ni miongoni mwa mitume walioona ulimwengu wa roho kwa viwango vya tofauti sana. Paulo aliona nguvu ya giza, yaani ufalme wa rohoni. Sisi tunaona kama tunaishi tu, lakini aliona ufalme usioonekana kwa mazingira tofauti sana. Wewe pale unapofanya kazi wenzako wanatumia hirizi. Hirizi zipo mpaka kwenye viti pale. Hirizi kabisa kabisa. Uchawi unapulizwa kila siku uko pale. Wewe tu asubuhi hata uombi, umeenda tu pale, Zitakutesa. Zitakutesa tu. Lazima ufike pale kwanza, unang'oa, unabomoa, unaangamiza, alafu unajenga, unapanda mbegu ya Kristo pale. Haleluya! Umekaa pale mtaani umejenga. So umejenga ile nyumba pale mtaani pale. Pale walikuwa wanafanyia uchawi wenzako. Ndio kilindi chao. Ni kweli wewe umeokoka, lakini unajua umeingilia ufalme wa watu. Kaka tu mimi nimeokoka, naelekea mbinguni mie. Yesu tu ameshamaliza yote msalabani, wala hakuna chochote pale. Nataka nikwambie hivi, wale wenzako watatafuta kila siku kurudisha mahali walipokuwa wanawekea makalio yao pale, kuloga. Kila siku wanataka kutoa wewe pale. Sasa ikiwezekana ama zao ama zako wewe. Usipofanya kazi ya kuoa, kubomoa na kuangamiza, kisha jenga na upande Roho Mtakatifu pale, utakuolewa wewe. Shauri yako. Shauri yako. Shauri yako. Wewe kaa tu, sema nimejenga, nimepata kiwanja na unafurahia. Ah, nimepata kiwanja Bwana. Mungu amenitendea muujiza. Nimepata kiwanja. Mahali unakaa pana maagano. Kiti cha enzi cha shetani. Unakaa. Alafu sasa mimi nimeokoka leo. Wewe funga kibwebwe, jitoe ufahamu, leo nashughulika. Yaani wewe mwambie leo nashughulika. Nateka hii ardhi kwa jina la Yesu. Hii leo naikamata katika jina la Yesu. Hii ya kwangu na mimina damu ya Yesu kwenye eneo hili lote. Hakuna michawi wala uganga utakaosimama, hakuna silaha itakayofanikiwa mahali hapa. Damu ya Yesu mimina, mimina kila eneo, mimina kwa jina la Yesu. Haribu, haribu, panda nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wewe pale fika unalikalia tu ile ofisi ilikuwa inakalia na watu. Mwanzoni kabla hajakaliwa na watu, kabla hujakalia wewe, yule aliyetoka alikuwa anaweka ilizi ndio inalinda ofisi hiyo. Wewe unalinda nani? Unalinda nani? Na wewe moja kawaida. Ah, ili Bwana mwema, haleluya. Ihilizi linakupokea. Nimekukamata limekuingia. Haleluya. Linaanza kupiga kupenya, linaingia. Asubuhi na kumechana kichwa jamani. Ni lihilizi lile limekumwaga kwenye kiti pale mara halitaki ukae. Kamata, kamata kwa jina la Yesu, lifinye finye. Ninaingia huku na mwagia damu ya Yesu kwenye kiti hii na hiyo ofisi yote, mafaili yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakamata. Panda. Haleluya! Haleluya! Usiende kizembe. Kuna watu wanajiapiza usiku na mchana huko. Hawali wala hawanywi kwa ajili ya maisha yako, roho yako ing'olewe. Wewe fanya michezo tu. Wanasema hatuli, hasa hatuli hatuli. Uhakikishe yule pale ndoa imevunjika. Lazima yaani isipovunjika. Akieleweka tu. Wewe unabugia tu. Haleluya. Bwana nakusifu na kuyajenga maisha. Kumbe wenzako hawali wala hawanywi, ndoa yako inavunjika. Kwani wewe hujaona ndoa za walokole zimevunjika? Wewe nani unawaza kusema walokole hawajavunjika? Hujaona wewe ndoa za walokole zimevunjika? Na zikivunjika sababu hazikosekani. Usije ukafikiri sababu zikivunjika kuna ndoa inavunjika. Ah, wameachana ndo hakuna. Kila ndoa ina sababu. Sababu zile ndio wenzako zile walikuwa wanafungi, wala hawali wala hawanywi, ndio wakaleta zile sababu. Wewe hujui. Hawali wala hawanywi, binti fulani haolewi, havai shela. Hawali wala hawanywi. Mpaka katakapozeekea pale kanisani. Hatuli, hatunywi. Atazeeka tu pale pale. Akavai shela. We Bwana haleluya. Bugia tu. Katazeeka kanisani, watu wapo wanapita, wanaolewa, wanakwenda kelele kapo tu, kwa sababu akajajua kwamba kuna mambo ya kung'oa, kuna mambo ya kubomoa na kuangamiza na kupanda, kisha jenga katika jina la Yesu aliye hai. Si unaharibu haribu tu. Shetani anakuvisha shela lake jeusi. Akikuvisha shela jeusi shetani, wewe binti, hakuna mwanaume anakuona hata kidogo. Unaimba hapa vizuri wala wote hawakuoni. Utacheza kwaya ziko 20 na pengine na ya 20 labda mwanaume atajitokeza hata mmoja angaze. Shela jeusi limekaa pale, limekufunika hata wakuoni. Wenzako wamevaa mashela meupe katika ulimwengu wa roho, maana kazi ni waombaji, wanamuita Bwana na damu ya Kristo iko juu yao, inawatakasa takasa. Shetani anapoleta mashela meusi yanateketea na moto, yanaharibika huko na wanakuta wanayo tu, vinatumwa tu barua. Ah, jamani, huyo mtu amependwa, amependwa sana. Wewe kaa, usimpende Yesu.
Utabaki hapa mpaka uzeeni. Mimi nakwambia tu umeitwa ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza, kisha jenga panda kwa jina la Yesu. Wakati nahamia kule Nduli, changamoto hazikosekani. Ukihamia kwako, hata wewe ambaye hujajenga sijui labda Mungu ana neema tofauti, lakini huwa lazima wakukaribisha nyumbani, huwa lazima wapo. Wala lazima kukaribisha wenyeji wapo. Sasa nilipoona kwa mara ya kwanza tu kuna vurugu vurugu, nikasema nilijua Mungu mwema akaniambia hiyo ni welcome. Welcome ya mazingira mapya. Alafu sasa wakati mimi nimejua na nilipomsimulia mwenzangu akaniambia ndugu yangu alikuwa anakukaribisha, nikasema nashukuru kwa sababu kwanza nishajua hata kabla hujaniambia. Ila sasa nataka wajue yupo nani, ama mimi ama wao. Yupo nani? Ama zangu ama zao.
Amen.
Of course nilitikisa. Wala mabundi alikuwa anakuja vuvu vuvu vuvu. Nilisema haya lazima yatundike. Lazima yatundikwe haya. Sasa siku moja katika ulimwengu wa roho niko nimeota wazee wale wazee wa hivi. Wa mama na baba. Ni wazee na mmoja ni mwenyekiti wa wazee wa umri, wazee. Hapa hamna mzee yule kama yule ni mzee. Ananiamkia shikamo. Katika ulimwengu wa roho nikasema nzuri tu, nikasema kupokea marahaba za wazee. Nzuri tu. Kamama nako kazee kengine nikasema shikamo, nikasema salama salama. Sasa hata mwana aha. Asubuhi nikasema ala. Sasa kimeeleweka nani mkubwa kati ya mimi na wao. Wale walishajua huu ni moto sio wa kawaida. Hapa ni mahali sio pa kawaida. Huyu ni mkubwa kwa umri, rohoni. Big. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Big one. Mmoja mganga alijidanganya, tumeenda kule Mlowa mpaka tukiwa hapa chuo kikuu Mkwawa hapa. Siku tumeenda kuhubiri Mlowa, ukifikiri Fyataga iko kule. Kuna mganga alijitokeza naye kule hivyo hivyo. Tumeenda pale, anaendelea kufanya shughuli zake, sisi tukaenda pale, tukasema huyu acha tuendee tu. Alipotuona anaanza kukimbiza dawa zake yu. Sasa watu ni wengi, tutajuaje mganga? Maana ni watu wengi wanafanya shughuli zao. Na Mungu akasema hao utajuaje? Subiri tutajua tu. Kusalimiana ile tu. Nilipigwa shoti ya umeme kama shoti ya umeme. Sasa hii nini sasa usulukula huyu ndio mganga. Kuangalia kweli amevaa madude mengi. Wa pili naye kusalimiana. Nikasema huyu ni nani tena? Ndunda miguu. Nikasema sasa hapa ni vizuri tu ijulikane nani yupo. Na nikasema hapa si Yesu tu. Kwanza tumehubiriwa na wachungaji. Tumeambiwa uwezo wa Yesu, tumesoma kwenye Biblia tukajua kweli, lakini hata kwa sisi wenyewe baada ya mambo mengi tuna shuhuda zetu binafsi ambazo amefanya hata kabla ya huyu. Nataka leo hapa ijulikane ama Yesu ama shetani, nijue yupi anastahili kuabudiwa leo hapa. Tukaendelea tu, zikaendelea mama, tumetoka huko kuja kutushuhudia. Sasa mimi siwape kibali cha kuhubiri hapa. Anafanya jeuri kweli kweli hapa. Siwape ruhusa kwa wanne. Siwape ruhusa cha kuhubiri hapa. Sasa basi sawa. Kama hutupi ruhusa, tupe tuwahubiri hao nao wadanganya hao. Sasa wewe unaharibu biashara za watu, waweza na walikuwa na bahati mbaya. Yuko katika nyumbani, kitabu ndo hapo hapo na pana njia inapita ndio mapito ya watu. Alikuwa na bahati mbaya siku hiyo. Haya, bahati mbaya kwa nayo. Baadaye ameendelea kufanya hivi, nikakuta jasho zinatoka. Jasho zilimtoka zangu. Hapo wenzake tuko comfortable. Sasa hatujui ulimwengu wa roho Yesu anaendelea kufukiza. Sisi wala tumeshafukiza muda mrefu. Bwana anafanya vitu vya huko wapi? Anashughulika naye mwenyewe. Ameyakanyaga na sasa Mungu anashughulika naye. Watu wamekimbia. Akasema Bwana hawa walitendewa mema. Sasa waache Mungu ashughulike mwenyewe. Na akaanza kushughulika naye mwenyewe. Baadaye akaanza kutuomba msamaha. Basi naomba tu muende huko. Mimi si mko kwenye mkutano kule, naomba muende, mimi nitakuja huko mwenyewe. Tukasema sisi bwana, kwa sababu kwanza kimsingi yeye aliyetutuma hakutuelekeza hayo. Sisi alituambia tukwambie wewe unatakiwa umtumikie Mungu aliye hai. Wache kazi. Na hao wanaowadanganya hao wote hao waambie ukweli. Hapo watu wengi pale wale wa kule ni watu fulani hivi wanafanana na wafugaji fulani. Kwa wana nani sufuria fulani imekaa hapo wanapika kama nani mgonjwa anataka kufa hapo. Nyama ziko kwenye sufuria hapo. Watu wengi wanashangaa, na walikuwa wanashangaa nini kinatokea.
Sasa alikuja kutoa tafsiri baadaye kwa nini alikuwa ile shoti iliyopata, akasema ilikuwa ni anataka kugeuza Biblia yangu iwe vumbi. Nikasema wewe ukiweza leo mimi nakuelekeza naabudu Mungu wako. Ukiweza hii Biblia kugeuza iwe vumbi sasa hivi, Mungu wako ni mkubwa kuliko Mungu wako. Inabidi sasa mimi niabudu wa kwako. Mjaribu. Akasema una bahati nzuri tu. Una bahati nzuri tu. Lakini kesho sasa tunaagana naye. Kesho utakuja hapa kama msukule. Mimi yani niwe pale msukule. Nikasema sawa. Ila naomba sasa bahati nzuri ndio siku ya siku kuondoka kuja mjini. Nikasema anyway, lakini nyie mnayesikia hapa wagonjwa, maana wake zangu walikuwa pale sio na wake na watoto. Naomba mimi mkesho ambaye nitakuwa msukule awaonyeshe. Awaonyeshe kabisa kwamba msukule ule wa jana ambao tulikuwa tunabishana nao ni huu hapa. Asipowaonyesha, muaminini Yesu, atakuwa ni muongo. Atakuwa ni muongo. Tulipoenda nasi tukasema huyu wacha tumshughulikie, tukaenda tumekaa, baada ya kurudi tukaingia, huyu hatafanya kazi. Hatafanya kazi, tukaingia kwenye kazi. Bwana wewe. Alikaa mwezi mmoja, kazi alifunga. Alifunga. Muulize Fyataka na ushuhuda, anajua. Usije ukasema mimi naongea uongo hapa. Fyataka na ushuhuda. Alishughulikiwa. Mwezi huu mmoja. Nini? Ikabidi tuwe na kazi tu. Ng'oa, bomoa, angamiza, panda, jenga. Haleluya! Haleluya! Kazi ni hiyo tu. Ukifika sehemu, we ng'oa, bomoa, angamiza, panda, jenga ufalme wako ujulikane katika jina la Yesu. Kazi ya Elia ilikuwa naye ni hivyo hivyo, kung'oa, kubomoa na kuangamiza, kisha kupanda na kujenga. Akasema na ijulikane. Nani leo anastahili kuabudiwa? Mungu wa Elia ama Mungu wenu? Bahari. Ijulikane wazi. Twende kazini. Twende kazini. Si ndio? Sasa wewe mwenzangu, kazi ziko hapo unazoendelea sasa. Ziko hapo. Nenda kazini kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwendee Jehova. Nenda kazini. Si unakaa tu. Twende. Utasoma Yeremia 1, Danieli 3:16. Unajua vijana wale watoto nao walikuwa na itajulikana. Ni nani? Ni Mungu wa nani anayeabudiwa? Aidha wa Danieli, Shadraka na Abednego au wa mfalme. Tujue Mungu yupi. Mwisho kilijulikana, walienda kazini. Walienda kazini, tunajitoa ufahamu. Kazini huwa hatuogopi, kazini tunajitoa tukijua kwamba tumaini letu ni uhakika. Katika jina la Yesu. Wewe unakwenda kwa Bwana, kwa tumaini lako ni uzima, ni ushindi, kwa sababu katika Isaya 58:17 kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonena hukumu juu yako utahukumu kwa mkosa. Anasema huo ndio urithi waliopewa watumishi wa Bwana. Umerithi ushindi, umerithi mafanikio kwa jina la Yesu. Shauri yako.
Ya saba hujataja.
Na
Ya saba hujataja.
ya sita, nilikuwa nimetaja sita tu. Nataka nimalize nikienda haraka haraka kwa sababu nimeshajua kuna ukiona saa imeanza kutazama ujue kuna vitu. Danieli 3:16 utasoma mwenyewe hapo, sawa? Kazi iliyofanyika na wale vijana utajua. Nataka kwa ufupi nieleze faida za kulitumikia kusudi. Faida za kulitumikia kusudi. Faida za kulitumikia kusudi. Litumikie kusudi. Yaani maombi ya kuvaa vile vibwebwe tu yenyewe yanatakiwaga yale. Sawa. Wala maombi ni kuvaa vibwebwe my friend. Huwa sio ya mizaya. Yaani maombi huwa ni kujifunga. Maanisha hivi kama ungemwona adui yako hapa ungesemaje? Sija akafimbo keja. Shetani umenisumbua muda mrefu wewe. Mjinga. Ala, kwa nini hasa? Toka mjinga wewe, shetani. Eti shetani amekutesa? Hapo shetani mjinga wewe, umenisumbua kwa muda mrefu. Ah, nakukomesha. Ala, ala. Hebu kafanya hivi. Hivi unakuta suppose unakutana naye live, yani fanya kama uko rohoni. Kutana naye live, mateso yote amesababishia, ameenda mbinguni, kutana naye basi. Alafu unashoka mkononi sasa, unafanyaje hapo? Kwanza unang'ata meno. Wewe leo hebu hapa za. Hapa yani niombe hata niomba msamaha wapi? Naomba nisamehe, hakuna. Kazi ni kumshughulikia.
Simuliwa na shangazi yake alikuwa mchawi, akasema ndipo nguvu inapokuwa kubwa zaidi. Unasema kwa jina la Yesu, wewe shetani toka, katika sikupenda hata siku tatu toka. Lakini hiyo tu anaona kitu cha kawaida tu kama unakuwa. Lakini anasema katika jina la Yesu, pepo toka. Wewe usifikiri sauti tu ile pale. Umepeleka shoka bomu la nuclear Nagasaki, yaliyokuwa Nagasaki na Hiroshima. Faida ya kutumikia kusudi namba moja, faida ya kutumikia kusudi la Mungu namba moja, utastawi na kufanikiwa sana katika maisha yako. Utastawi na kufanikiwa. Utasoma Yoshua 1:8, haturudie mstari Yoshua 8. Utastawi na kufanikiwa katika maisha yako. Namba 2, wazao wako watakuwa hodari duniani. Wazao wako watakuwa hodari duniani. Zaburi 112. Zaburi 112 mstari wa kwanza na wa 4. Amesema mtu anaheri yule mtu amchaye Bwana, maana uzao wako utakuwa ni hodari duniani. Haleluya. Na Mungu haongei uongo, lililoongelewa limeshasemwa. Wewe ndio ujikosoe, wewe ndio una udhaifu, neno halina udhaifu. Lilishasema, linatimia kwa wanaomcha Mungu. Wote wanaomcha Mungu uzao wao unatakiwa kuwa ni hodari duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nimesema Zaburi 112 1 mpaka 3. Tatu, baraka zitakufuata, hautazitafuta. Baraka huwa zinamfuata mtu anayelitumikia kusudi, hazitafuti. Sikiliza, hivi unajua kwa nini watu waligundua baadaye kwamba injili ni biashara? Walikuja kugundua tu, hawakujua. Wito wa mwanzoni kabisa ule walikuwa wanaitwa watu, walikuwa hata waelewi wanakoelekea kuna nini. Wao walikuwa wanajua ni moja tu, ni kuitika, kufanya kazi ya Mungu na kwenda mbinguni. Basi. Sasa baadaye wakagundua kumbe katika kuitika na kufanya kazi ya Mungu, kuna sadaka zinatolewa. Sasa kuna sadaka mtu anasema hivi, hizi na mchungaji anatumia. Washika na wengi wengi mafungu ya 10 na nini? Kuna ustawi jamani baba. Watu tuwe na wajanja wajanja kidogo sasa angalau. Angalau tupate washirika. Wamelipotosha kusudi. Sasa wanataka washirika wao wengi wapate sadaka za kutosha. Kusudi la Mungu alipo. Wanazitafuta sasa baraka. Ila zamani baraka ziliwatafuta tu. Mungu aliachilia akasema watu wangu wataishi kwa neno. Kwa hiyo kwa neno wataishi tu, nitawalisha. Mungu akawalisha. Akawalisha. Sasa siku hizi watu mchungaji, siku hizi hata mwenye wito huyo unaangalia sasa, ujue mtu anataka kuja kuomba baba anataka awe mchungaji. Na nasikia wito baba, huku unaangalia wito wa utumishi. Au kwa sababu ya pesa cha kufanya. Kwa sababu kuna shida kwa kuna na maswali. Huu ni wito ama tumwangalie vizuri. Kwa labda pengine ukiona mchungaji anafanya shughuli zake vizuri na unaweza kaangalia pima kitu kadhaa. Kwa sababu sija kama mwenzetu anataka akae, kumbe anataka mumpe kibali cha kufungua duka la kuhubiri la Injili. Haleluya. Tuduka kwa Injili. Haleluya, haleluya. Baraka wewe zitakutafuta. Baraka zinakuja automatic. Hivi nyinyi, Mungu anayajua mahitaji yetu sisi kuliko sisi wenyewe. Sisi kwa tunayajua mahitaji wakati tunakutana nalo. Sasa ada za watoto. Ila Mungu anajua wewe utahitaji ada za watoto. Na kuna baadaye utahitaji kujenga. Alijua tu baadaye utahitaji kufanya kitu fulani. Alijua kabla ya kuweka misingi alijua. Ila wewe ukikutana Mungu ndio ile na Mungu na uhitaji wa hili nisaidie. Mungu alishajua. Anajua mahitaji yako kuliko wewe mwenyewe. Anajua. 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 Kwa hiyo Mungu anaachilia baraka. Wewe endelea kuzitumikia, kulitumia kusudi. Baraka zije zenyewe. Zitakuja tu. Sasa hata kama uzitaki zitakuja. Kwa sababu Mungu anataka wanatumia kusudi. Hata Sulemani hakuomba hili lile, akasema anyway, sasa basi na hiyo nakuachilia. Kwani nafikiri hayo tu, soma Kumbukumbu la Torati 28 ndio kitabu nakuachia Kumbukumbu la Torati 28, soma moja kama ngapi? Hiyo hatusomi. Lakini akasema utakaposikia sauti kwa bidii na kufanya yote nikuagiza hivi leo, haya yote yatakujilia katika maisha yako. Alisema kwamba ndipo jitahidi sasa, baada ya hapo sasa anza kutafuta hela. Alisema hivi. Akasema haya yote sasa yatakufuata.
Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kwenye kapu lako, utabarikiwa wapi? Ameamuru baraka kila eneo la wanaolitumikia kusudi la Mungu, kila eneo. Ndio maana watu wa kusudi huwa hawana eneo la laana. Hakuna hili eneo limelaaniwa, ili alipo kwa mtu wa kusudi. Ukweli nikwambie, soma Biblia. Sisi tusi wadhaifu bwana. Kama ni wadhaifu wa imani ni sisi. Lakini Biblia imenyoka, neno lake limenyoka kabisa. Yaani mtu wa Mungu aliye kweli kweli huwa hana mahali penye laana, kwa sababu yeye anafanyika baraka. Hata hapo penye laana kusudi la Mungu limeshaamuru baraka zako pale. Waulize wana wa Israeli wanapelekwa nchi ya jangwa, jangwani kabisa. Alafu the people wanaongoza leo kuzalisha matunda duniani, vitu vizuri vinatoka kule, mataifa kuu. Sasa lakini ni jangwa lile pale. Nini? Hatuendi, hatutaki kwenda na baraka. Ibrahim anampa Lutu, anasema Lutu anaanza kuchagua kwenye bonde lenye zuri zuri. Ibrahim sasa ajichagulie. Nishabeba baraka, mbarikiwa baraka. Wewe chagua baraka. Mimi naenda kutoka kwenye bonde la saa. Sasa umechagua yeye haya. Nenda nalo. Ibrahimu anabaki na baraka zake. Mpate Yesu, achana hayo hayatakubariki. Baraka ni zile unazotembea nazo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu linakuambatanisha baraka nyingi. Haleluya. Nimesema Kumbukumbu la Torati 28, utasoma kuanzia mwanzo hapo. Lakini utaheshimiwa na Mungu. Utaheshimiwa na Mungu. Huo ndio kweli. Utaheshimiwa na Mungu. Yaani Mungu anaheshimu wanaolitumikia kusudi. Huo usipendi. Unajua kuna watu huwa wanataka wajibu. Yaani unajua kuna watu wanatafuta heshima kwa nguvu. Kuna watu, sikiliza nikwambie, kuna watu wana hela ila hawana heshima. Kama hujui taarifa yako ujue. Sio kwamba ukiwa na hela na nyumba yako nzuri na gari wanakuheshimu, hawakuheshimu. Kajitu fulani hivi hakana hata hela. Kajitu fulani hivi hakana hela, ila kanalitumikia kusudi la Mungu. Kana heshimiwa, ni kana heshima yake Mungu. Mungu ameruhusu heshima, sio yeye ameitafuta, ameruhusu Mungu. Hivi wewe utajitafutia hiyo heshima mpaka lini rafiki yangu? Una bado unakonda. Mbona hata waniheshimu? Yeye mimi nikipita hata waniangalie. Hivi hata hawajali kwamba mimi nimefika kwenye kikao, nikifika hata nikiongea hawanisikilizi. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Unajitafutia heshima yako, wache wengine waheshimiwe na Bwana. Heshima wache iruhusiwe na Mungu. Usiitafute rafiki yangu. Wacha heshima iruhusiwe. Unafikiri inakuja tu? Heshima inaruhusiwa na Mungu. Mbingu zinaruhusu heshima. Zinaruhusu. Wewe nitafute, unaweza nitafute hela nyingi sana ili watu waone hawakuheshimu. Baki na mila yako. Hakuna mtu anayekula. Kwanza hela zako zinakula mwenyewe. Tunakula sisi. Tunakula sisi. Hizo hela tunakula sisi. Unakula mwenyewe. Mimi nashangaa mtu anajivunia vitu ambavyo anatumia yeye. Havitufai ndio. Vinatuhusu sisi sasa. Hata sisi wenyewe tunajilia maisha yetu wenyewe. Tuna mboga zetu matembele tunajilia. Tuna mimea zetu tunajilia. Nyawolo zetu tunajilia. Na koromeka zetu tunajilia. Na matatizo yote, lakini afya zetu ziko kama kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakwenda na Bwana. Hii wewe unatutisha nini? Gari, tusipokuwa na gari tunapanda daladala tunazo. Hela za kwetu, tukitaka tusafiri tunakuombaga mafuta. Tunakuombaga hela hatusafiri. Ndio maana nimesema sikiliza. Mimi sijasema usiwe na gari, sijasema usiwe na nyumba, wala usiwe na maendeleo. Nasema hivi, ile isiwe chanzo cha heshima yako. Heshima yako chanzo chake iwe ni Jehova. Litumikie kusudi la Bwana upate heshima. Haleluya. Shauri yako. Wewe utaendelea kutafuta mahela hata heshima asiji. Jenga majumba mazuri ya kuangalia tu mwenyewe. Kwanza unalala mwenyewe, hata wenyewe ulali lote. Ile jumba lako hata ulali lote. Alijenge jenga hapa pazuri, wanapokuja tu wanavua viatu. Ile tutavua tu. Lakini hata tutavua tu, tufanye nini? Tumeshatupa sheria za kuvua, tutavua. Lakini wala sio heshima. Hiyo wala sikuvua viatu sio heshima. Sio heshima. Wewe hujawahi kuona mijitu mitajiri imefia guest. Si mmesikia mijitu yenye hela imefia guest? Hata madirisha kutokea, si ndio? Mtu tajiri amefia guest na kimwanamke, kifo cha aibu. Mbaya kabisa. Aibu. Ile heshima gani hiyo sasa? Ni heshima hiyo? Lakini watumishi wa Bwana kama unakuta heshima imekaa. Walikuwa hawana hata elimu. Wakina Petro wako hapo. Petro akina Yohana. Sasa ni mijitu ilikuwa misomi miprofesa, ilikuwa mijitu yenye uwezo mkubwa na ikaenda kujitambia kwa hivi kina nani? Hivi ni manyengo tu hivi vinatuchezea sisi.
Alafu Petro likasimama likamwambia, enyi watu wa Galilaya, hebu sikilizeni, tulia. Waliposikiliza sasa, heshimu shikamoo Petro, kwa namna hii shikamoo. Lakini hawa watu wanaona gani? Kweli wana Yesu baba. Yaani wameanza kuwa wadogo. Petro nini? Yesu akiwa juu yako, heshima inakuja automatically, huitafuti. Haleluya, haleluya. Twende tumalize hapa. Utapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa Mungu. Utapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa Mungu. Sasa kwenye heshima sole, utaheshimiwa na Mungu. Soma kitabu cha Yohana. Yohana 12:26. Yohana 12:26, Biblia inasema hivi, yule ambaye atamtumikia Kristo, Baba yangu atafanya nini? Atamheshimu. Si ndio? Waraka wa kwanza Peter, waraka wa kwanza Petro 2, waraka wa kwanza Petro 2:6 mpaka 7. Vitabu utasoma kwa wakati wako hivyo. Haleluya. 5, utapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa Mungu. Utapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa Mungu wewe. Utalindwa kuliko rais. Utalindwa kuliko rais. Si soma Zaburi 91. Yote ile pale inahusu ulinzi wa mtu aliyekaa penye kusudi la Bwana. Anasema aketie mahali pa juu pake ataketi katika uvuli wake Mwenyezi.
Amen.
Uvuli wake Mwenyezi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa ukisoma ile Zaburi inahusu watu wanaolindwa na Mungu wakiwa wamekaa kwenye kusudi la Mungu. Hatulindwi na hilizi, rafiki yangu. Hakuna hilizi. Kama wewe huwa unatembea na vilizi, kuna watu, kuna baadhi ya maeneo watu wanatembea na vilizi. Inawezekana alipokuwa anaokoka alikuwa na vilizi. Akawa na akashindwa kuwa na uhakika wa kutosha kwamba hivi kweli nikiokoka naweza nikawa nani? Nikalindwa tu na nguvu za Mungu. Ngoja niweke na kailizi. Hataki kusubmit hilizi. Wewe. Hilo lilizi lako linakufanya hata Yesu asikae sawa. Sababu linazuia. Ndio maana ni vizuri usubmit lilizi zako. Sisi hatulindwi na hilizi, sawa? Tunalindwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Zaburi hiyo, lakini pia soma Zaburi 121 1 mpaka 8 utapata ulinzi. Utasoma mwenyewe pale. Bwana atakuwa adui wa adui zako, namba 6. Bwana atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Wewe unaanza kujigangania, kujipigania. Hebu tusimame sasa, maana naona muda wetu pia umeshaenda sana, lakini naomba nitamani hivyo nivifikisha hapo kwako katika moyo wako vitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Bwana atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Ukilitumikia kusudi la Bwana. Mistari ya Biblia nitakusomea hapo. Soma Kutoka sura ya 23 mstari wa 22 mpaka 27. Lakini mstari wenyewe ni 22 ule na unaruka unaenda 27. Kutoka 23 mstari wa 22 unaruka unaenda 27 pale. Atakuwa adui wa adui zako, mtesi wa hao wanakutesa. Ni raha gani hiyo? Yaani wewe tembeaga tu, lakini ni adui wa adui zako wewe. Sasa wewe ukiwa adui, ukianza kujipendekeza uwe adui wa mtu wako, wa mtu wa jirani huko kanisani, umekuwa adui wa Mungu, shauri yako. Ndio maana kama Mpentekoste, acha kuwa na adui na washirika. Ukiwa adui na washirika, tafsiri yake umeshakuwa adui na Mungu. Sasa Mungu anataka awe adui na adui yake yule mshirika huyo, anakuwa ni adui yako tu Mungu. Hivi wewe utakuwa wapi sasa? Mungu awe adui yako wewe? Acha hizo tabia. Wapende washirika wenzako. Haleluya. Haleluya. Wewe kuwa adui na mshirika tu. Umekuwa adui na nani? Umekuwa adui na nani? Mungu anakuwa adui na nani? Na wewe. Maisha gani unaishi na rafiki yangu? Ya wewe sasa hivi ukiwa adui na Mungu unaishi. Yaani hivi leo akasema leo wote mkawa marafiki zangu, mkanipenda na dunia wote wakanipenda, akasema, lakini Mungu akasema kuanzia leo Bakoi nimekukataa na umekuwa adui yangu, nakufa hapo. Sasa kuishi. Kuna kwa sababu kuna faida. Yaani hata ukisema basi tafadhali hata usife Bwana Mungu kama kuchukia sina faida mimi. Lakini Mungu akasema hatulipendi hili. Dunia zote hatulipendi hili. Lakini Mungu akasema Bakoi usijali, mimi nimekupenda. Ah, we niko najitembelea kifua mbele. Mimi hamnipendi lakini mimi hivyo tu. Hapo nakuwa adui wa adui zako, adui yenu mtaona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana ni raha kupendwa na Bwana. Hata kama baba anakukataa, baba atakukataa, Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, kama watu wa ibada tuje tuabudu mwishoni tena, tujipeleke mbele za Bwana tena watu wa